Zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Katika somo la kwanza tunamuona Mtume Paulo anafika Athene, na anapofika huko mji huu ni mji uliojawa na falsafa wengi sana. Walikuwa wakitumia akili sana kufikiria, walikuwa kila wanachokifanya lazima watumie akili au Kiingereza sema reasoning, tafakari na kuwaza kwa nini mambo yako hivi na kwa nini yasiwe kivinginevyo. Sasa Paulo anakutana na altare moja iliyoandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Paulo anavutiwa sana na jambo hili na anatumia altare hii hii kuelezea Mungu wa kweli ni yupi. Ndugu zangu wapendwa, hii altare ya Mungu asiyejulikana inatupa jibu fulani kwa mwanadamu kwamba mwanadamu hata kama hakuna mtu amemhubiria kitu chochote kuhusu Mungu, bado ndani ya moyo wake kuna kitu kinachokiri kwamba kuna mkuu aliyefanya haya yote kwa namna fulani. Kila mtu kuna imani fulani ya kukiri kwamba kuna ambaye amenileta duniani, kuna kitu kuna kikubwa kuliko mimi, kuna kikubwa kuliko dunia, kuliko chochote, na hicho kitu basi ni Mungu mwenyewe. Ndugu zangu, kila mmoja ana imani moyoni, lakini imani hii inategemea kuna roho ya kimungu iliyowekwa ndani yake. Yaani kila mmoja mwanadamu kuna kitu kimewekwa cha kumtafuta Mungu, ila sasa hiki kinaweza kikaharibiwa na tamaduni zetu, mila potofu, ushirikina, au mtu akikufundisha vibaya. Unaweza ukaingia huko kuamini vibaya, afu baadaye unapoteza kabisa ule moyo sasa wa kumtafuta Mungu wa kweli. Sisi tumuombe Mungu atusaidie imani tuliyoipokea kuhusu Bwana wetu Yesu Kristo, kuhusu Mungu Baba, kuhusu Roho Mtakatifu iendelee kubaki ndani mwetu, itupeleke, tukijua kabisa hii ndio inayotupeleka kwa Mungu wa kweli. Na kwa kufanya hivyo basi tujaribu kuepuka hivi vitu ambavyo vina ushirikina, mambo mila potofu, vitu ambavyo haviendani na imani hii, ambavyo itatufanya tuende mbali na Mungu wa kweli. Jitahidi. Wapo wengi walioingia kwenye ushirikina, wapo wengine pia waliopata changamoto za maisha, kuna wengine wamejiingizia hofu, kuna watu wengine wameamua kusikiliza hadithi fulani hivi ambazo zinawatia hofu, hadithi za uongo uongo za kutumia akili na kuishia kuziabudu na kuona na zikakuharibia ile imani yako ya mwanzo, ule unyofu wako wa kumtafuta Mungu wa kweli ukaondoka. Kwa hiyo tuangalie tunasikiliza nini, masimulizi fulani, tunaamua kupewa habari fulani fulani na watu wenye nia mbaya, au wengine wanatupeleka kwenye dini sio za wapi huko ambazo ni za kiovu. Tunaharibu kabisa ile hamu yetu au ile kilichowekwa na Mungu ndani yetu cha kumtafuta yeye. Kwa hiyo tuangalie sana hizi mila potofu na mambo mengine ambayo tunajifunza baadaye inaweza kutuharibu kabisa, tukawa wabaya. Yaani mtu yote akikutamkia kuhusu imani ya kweli ukakasirika, yani ukakataa. Yani kama unataka unaweza kuwa kama wale watu wa Athene, Paulo alipogusa tu kuhusu swala la ufufuko, wengine wakabidi wale kona, yani waondoke hapo. Japo wapo wengine ambao ndio tutakaposikia unaposikia kwenye somo la kwanza Areopago pamoja na wengine wanamwamini Paulo, wanaendelea kushika imani. Ndugu zangu, tumuombe Mungu atusaidie katika eneo hilo. Imani yetu kuhusu Mungu ambayo imewekwa ndani isiharibiwe na kitu chochote. Roho Mtakatifu msaidizi ambaye ni wa muhimu kweli, Yesu anaendelea kumuongelea. Yesu bado yupo kwenye wosia wake kwa wanafunzi wake. Anawaambia huyu atawafundisha yote, atawakumbusha yale yote ambayo Yesu ameshawafundisha, lakini atawaelekeza waweze kuishi pia duniani vizuri. Ndiye atakayewapatia nguvu ya kuvumilia. Yeye ndiye mshika uzima. Ndugu zangu, kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu, ndiye tunayemtegemea, ndiye anayeliongoza kanisa. Pengine wengi wetu bado hatujaitambua nguvu za Roho Mtakatifu, bado hatujamfaidi, bado hatujamwalika kwenye kazi zetu, bado hatujamwalika atakase maeneo yetu, atakase biashara, atakase vitu vyetu. Bado yani tupo tupo tu. Pengine hata tukiamka hatumuombi abariki maisha yetu. Hata kwa kusali kwa ishara ya msalaba hatufanyi hivyo. Pengine sisi tutambue nguvu ya msaidizi huyu, Roho Mtakatifu atusaidie kutangulia katika njia zetu. Yeye ndiye ashika uzima wa viumbe vyote. Tumuombe atusaidie ili basi maisha yetu yaweze kuwa na baraka. Nakutakia siku njema yenye neema za Mungu.